Kabila la Wapemba litakuwa kabila la hivi karibuni kujiunga rasmi na makabila mengine katika taifa la Kenya baada ya usajili ambao unaendelezwa na serikali. Hafla ya uzinduzi wa kuwasajili Wapemba imezinduliwa katika uga wa Karisa Maitha, kaunti ya Kilifi, huku Wapemba wafikao 5,000 wakitarajia kunufaika na usajili huo ambao utawapa umiliki wa vitambulisho na vyeti vya usafiri.
Tunajisikia raha kwa siku hii ya leo, tuona kama ni sawa na Wakenya wa kawaida. Hakuna ubagufu wowote kwa sasa hivi.
Kwa tunakotoka mpaka hivi sasa, kwa siku ya leo twashukuru na rais wetu kuunganisha tuwe wamoja kama zamani. Maana sisi Wapemba kwa mimi nafahamulo twa Kenya, kwa sababu Pemba, huyu Mpemba anatokea huku, kankwenda kaa kule, tunzaliwa hukule, tunkulia kule mpaka leo hii. Lakini tukija huku kuna utiritimba.
Wapemba ambao asili yao ni Pemba katika kisiwa cha Zanzibar wametangamana na Wakenya katika eneo la Pwani, huku wengi wakioana na kupata wana, ila wamekosa vyeti maalum vya utambulizi.
Kwanza tunamshukuru Mungu. Kama tulikuwa Wapemba, tunashukuru Mungu tutakuwa Wakenya kama Wakenya wengine, kama wazaliwa. Yaani tunazaliwa upya kama ni Wakenya wapya. Kama kabila zilikuwa 44, sisi tutakuwa 45. Kwa hilo kwanza tunamshukuru. Tunashukuru Mungu kwa rais wetu kutupambanulia swala hili likakaa sawa kwa kupitia mbunge wetu Owen Baya. Kwa hiyo tunampongeza. Sasa hivi tutajita nafasi kwamba kama mtu alikuwa anapoteza haki yake, alikuwa anaogopa kwenda kwenye vyombo vya sheria, yani kufuatia swala lake. Kwa mfano, kama unadhulumiwa kama mambo ya viwanja, mambo ya ardhi, unajua tena Afrika Mashariki nzima ina bubu za mambo ya ardhi. Mtu alikuwa anaogopa hata kwenda kufungua kesi kwa ugeni wake. Lakini sasa hivi tutapambana kama Wakenya, kama Wakenya wengine inshallah.
Zoezi la usajili lilizinduliwa na Katibu Mkuu wa Uhamiaji na Huduma kwa Wananchi Balozi Julius Bitok, huku Wapemba wakishukuru serikali kwa kusikia kilio chao.